Wizara ya Afya inawahimiza wananchi kuzingatia viwango vya juu vya usafi. Hii ni kufuatia ongezeko la visa vya ugonjwa wa macho mekundu. Kaunti ya Nairobi na Kisii, mtazamaji, ndizo za hivi punde kunakili maambukizi hayo. Ugonjwa huo uliripotiwa mara ya kwanza katika kaunti ya Mombasa.
Katika tahadhari ya hivi punde kuhusu ugonjwa wa macho mekundu iliyotolewa na Wizara ya Afya, kaunti ya Nairobi imenakili visa vitatu huku kaunti ya Kisii ikiripoti kisa kimoja. Mnamo siku ya Alhamisi wiki jana, idara ya afya katika kaunti ya Mombasa ilitoa tahadhari kuhusu msambao wa ugonjwa huo, ikisema kuwa visa 150 vimeripotiwa katika hospitali mbalimbali za kaunti hiyo. Ugonjwa huo huenea kupitia kugusa macho ya watu walioambukizwa au sehemu zilizoguswa na wagonjwa hao na kisha kugusa macho yako. Ingawa unasambaa haraka sana, si rahisi kusababisha matatizo ya muda mrefu ya macho. Ili kukomesha maambukizi, wananchi wanahimizwa kunawa mikono mara kwa mara na kutoguza uso, kuepuka kutumia taulo moja na walioambukizwa na kusafisha sehemu zinazoguswa mara kwa mara, hususan kukiwa na visa vya ugonjwa huo. Ukiathiriwa, unashauriwa kuchukua likizo kazini au shule ili kuepuka kusambaza ugonjwa huo kwa wengine. Kwa dalili ambazo si kali, tumia taulo iliyoloa maji baridi kupangusa macho na ujiepushe na kutumia dawa bila ushauri wa daktari. Watu wenye dalili kali kama vile uwekundu wa macho, kutokwa na uchafu machoni, uvimbe na kutokwa na damu wanapaswa kutafuta huduma za matibabu haraka iwezekanavyo. Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.